Falia tafadhali mashukuru mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Karibu tena ndani ya Data Sports. Florence Renatus pamoja na Yusuf Katalambula. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, tunao kubwa zaidi ya kimichezo. Hii inatikisa kweli kweli na damu zikiwa zinachuruzika. Tunasema tunatoka jasho la damu. Inashangaza kidogo, lakini Yusuf Katalambula yuko hapa, atakwenda kutupa madini na tutaenda kuchambua kwa kina. Wakati huo uwanja wa comment uko wazi hapo chini, unajimwaya mwaya, unajiachia tu na wewe unatoa mawazo yako. Ni kuhusiana na jezi mpya ambazo Young Africans wameweza kuzizindua hii leo, ikiwa ni toleo jipya, lengo likiwa ni nini tutajua hapa. Kati ya Young Africans alikuwa ameshakwisha kuzindua jezi zake ambazo tulikuwa tunazifahamu na watu wameshakwisha kuzinunua, akiwemo mama yangu mzazi. Bwana, kwa vizuri?
Nipo vizuri.
Mambo yanakwenda, mambo yanasogea au umeyafuata?
Namshukuru Mungu.
Yanaenda yenyewe au unaendesha?
Mambo na kwa kweli tunayafuata.
Unayafuata? Bana, hatutotumia muda mrefu na nimeshajitambulisha, umeshajitambulisha.
Ndio. Yes.
Tuweke vitu twende kwa wakati kama wazungu leo. Data Sports hatuna bla bla.
Yes.
Bana, Dar es Salaam Young Africans wamezindua jezi mpya na naomba nisome nukuu ya sehemu ambacho tuliweza kukinukuu tulienda kwenye mkutano wa waandishi wa habari leo ambao uliongozwa na afisa habari na mawasiliano ya Young Africans.
Yeah. Yes. Nukuu. Ndio. Yes.
Unasema ya kwamba vita ya jezi feki ni vita ngumu, sio vita rahisi. Mzigo wetu wa msimu huu tulioleta umeisha, lakini cha ajabu bado tunapewa taarifa kuwa mizigo mikubwa bado inaendelea kuingia nchini ya jezi za Yanga ambayo sio ya mdhamini wetu GSM.
Yes.
Nukta. Tumekuja na mpango tofauti wa kupambana na jezi feki sana na ninaamini itakomesha hii tabia ya jezi feki. Tunazindua leo jezi toleo la pili ambalo tofauti ni mzalishaji mpya wa jezi na kitambaa pia kiko tofauti. Maneno haya alimeyazungumza afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe.
Yes.
Yanga imezindua jezi mpya, target ya jezi hizi zikiwa ni kukomesha jezi feki ambazo zinaendelea kuzalishwa. Kwa maana ya mwisho wa taarifa aliyokuwa nayo, mzigo wa GSM uliokuwa umeingia wote ulikwisha.
Yes.
Sio tuko pamoja?
Ndio.
Ehe, wao si ndo wana taarifa, wao si ndo wazalisha, wao ndo wenye jezi zao. Kwa hiyo wale makampuni sijui wafanyabiashara wakubwa si wadogo wanaenda kuchukua kwao, si ndio?
Yes, sahihi.
Kwa hiyo mzigo ukishaisha kwao, maana yake taarifa wanakuwa nayo wao kwamba mzigo umeisha, lakini wanapewa taarifa kwamba kuna jezi zingine za GSM zinazidi kuingia, zinatoka wapi?
Kwao, yeah. Yes. Kuingia.
Kwa hiyo wamekuja na mpango madhubuti kwa kutengeneza jezi zingine mpya. Sasa hapa kuna maswali mengi sana Katalambula. Yaani jezi mpya ndani ya jezi mpya ndani ya msimu mpya.
Acha nivae mabomu.
Sure.
Najua wengi wanaweza waka comment tofauti, wengi wanaweza wakanitukana, lakini nipo hapa kwenye kuzungumza uhalisia wa mambo, kile ambacho nakiona.
Kile ambacho unakiona. Yeah, sure.
Kwa mtazamo wangu, sijaelewa concept ya kuleta jezi mpya.
Sure.
Mimi napingana na kile ambacho kimezungumzwa na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe. Otherwise kama angetuambia kwamba labda jezi zimeisha na labda amepokea maoni kwa watumiaji wa jezi kwa maana Young Africans wameziona kwamba jezi ambazo wanazitumia labda hawajaridhishwa nazo, ama labda anatamani jezi nyingine, ndio hapo angeleta jezi nyingine.
Sawa.
Ama la, ningewaelewa kama angesema hizi ni jezi ambazo tutazitumia kwenye michuano labda ya kimataifa, ningewaelewa. Lakini unakomeshaje jezi feki kwa kuleta jezi nyingine? Bi mkubwa amenunua jezi.
Yeah, bi mkubwa wangu mimi.
Yes, atajisikiaje jezi ambayo amenunua sio ile ambayo inaendelea kuvaliwa?
Yeah. Familia yetu sisi ni upinzani sana. Bi mkubwa wangu mimi ni Yanga, mzee wangu mimi ni Simba.
Yes. Yeah, kwa hiyo
Kwa wote walishanunua jezi. Babangu ashanunua jezi, alinunua ile ya blue ya Simba, bi mkubwa alinunua ya kijani ya Yanga. Sasa hapa napaswa tena nimpigie nimwambie mama Yanga wamezindua jezi zingine mpya, napaswa sasa sijui nikununulie tena na hizo au vipi?
Jezi nyingine. Yes. Labda nisiwaharibie biashara yao, pengine labda limekaa kibiashara zaidi. Kama limekaa kibiashara zaidi, basi kongole kwa Young Africans, wanajua kuifanya biashara.
Okay.
Lakini kama point ni kusema kuzuia jezi feki, sidhani kama kuleta jezi nyingine ndio inasaidia kuzuia jezi feki.
Sawa.
Nimeona kwa upande wa Simba wameweka kuskani, ukivaa jezi ya Simba feki wewe mwenyewe umetaka, kwa sababu unayo option, unaskani, unajua hii ni original, unaenda unanunua, unavaa. Lakini kwa Young Africans kuleta jezi nyingine Na hapo bado kuna jezi tena nyingine. Kwa hiyo yule ambaye amenunua jezi anaenda kukutana na mtu mwingine ambaye amevaa jezi ambazo zimetoka leo.
Sawa.
Kwa namna fulani unaweza huyu mwingine labda asijisikie vizuri, kaenda kutoa 45,000 kanunua jezi, alafu mwisho wa siku jezi hiyo anakutana na mtu mwingine mwenye jezi nyingine na hana uwezo wa kununua jezi kama ile, anaweza akajikuta kwamba sio sehemu yule ambaye amenunua jezi.
Sure.
Kwa hiyo hili jambo mimi naamini limekaa kibiashara zaidi, pengine labda
Tunarudi kwa mzalishaji wa hizi jezi. Sio JSM tena.
Mzalishaji mwingine. Ndio nakwambia limekaa kibiashara zaidi.
Taasisi inaingiaje mkataba na mtu mpya wakati ambao ni taasisi ya watu, sio ya mtu?
Ya watu, Sahihi.
Yani ingekuwa Azam hata tusingehoji.
Yes. Na je, kilizungumzwa kwenye mkutano mkubwa ule, mkutano wao, swala la makubaliano, yes.
Ni timu ya ni swala la makubaliano ambalo klabu inapaswa iwaambie wanachama wake kama ambavyo Simba walifanya kwa Jayrutty sijui na Diadora, si ndio?
Sahihi. Sahihi. Yeah. Yes, yeah.
Yani kabla mjaenda kutimiza hilo jukumu, wanachama wanapaswa wajue kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika.
Lazima muwashirikishe.
Sasa tumelala, tumeamka, tumeshtuka, mchana jua linawaka, Young Africans kaza na jezi zingine mpya, mdhamini ni mpya, target ni kupambana na jezi fake.
Sahihi. Mdhamini mwingine, jezi feki. Kivipi? How? Kama walifyatua jezi ambazo zimepita feki, sio watafyatua pia na hizi. Labda angesema kwamba wameijua mirija ya jezi feki zinavyotengenezwa. Umeona ule mtu wa Iringa sijui alikamatwa akiwa na jezi feki.
Ya na jezi fake za Simba.
Yeah, yule unaweza kumkamata ukaitafuta ile chain mpaka ujue yeye kauziwa na nani, alimuuzia kamuuzia nani, mpaka utajua yule ambaye amefanya hivyo.
Ya. Kwa sababu nakumbuka wani nafikiri sasa imepita, Simba Ally Kamwe huyu huyu aliwahi kukamata jezi container.
Yeah, Keko pale. Yes.
Container.
Yes.
Yaani ile ilinipa picha kwamba uuzaji wa jezi feki sio biashara ya mtu mdogo mdogo tu mwenye mtaji wa milioni si milioni 2, zaidi hata ya milioni 20, bilioni huko.
Yes, yeah. Na mkubwa. B. Sahihi.
Sio, unanielewa?
Yes.
Maanake huyu sio mtu mdogo.
Ndio.
Mtu ambaye ana mkataba, ana biashara ya kuanzia milioni 200, mia ngapi kwenda juu, kwa sababu container lile lilikuwa limejaa jezi. Maanake ni watu maanake ni watu wakubwa sana wanahusika na.
Yeah, hapo kwenye godown kubwa. Sahihi.
Sasa mmeleta jezi mpya. Yaani kuna sana pata changamoto kwa sababu kama walivyoweza kufiatua za Jayrutty, watashindwa hizi za Simba.
Ashindwi.
Kwani Jayrutty aliwahi kufanya kazi na nani?
Hajawahi.
Huyu JSM labda tuseme it's okay, wamemzoea JSM. Si ndio kwamba logo yao wanayo, si ile chapa wanayo, ni rahisi tu kupiga jezi fake. Simba walikuwa na Sunderland, fake zilikuwepo za kutosha.
Ndio. Ndio.
Simba wamempata Diadora, sio hizi hapa za kutosha, mpaka juzi zimekamatwa.
Je, Diadora, Jayrutty. Ndio.
Nyie mmekuja na mtu mwingine mpya. Sasa kinashindikana nini?
Yaani zina special gani labda mpaka ushindwe labda kuzikopi?
Zina
Kwa sababu hata ukimuuliza Pako, ukikaa naye chini vizuri, Pako mtu wa graphics, yaani hata kama kesho labda naileta timu inaitwa Arsenal Saland, najua Pako haijui Arsenal Saland. Nikimpa jezi hapa kesho mimi naweza akadraft mchoro fresh hapa kupeleka kiwandani ikatolewa. Yaani hiyo jezi mpya ambayo Yanga ametoa ni ina special gani ambayo watu watashindwa labda kukufyatua? Kwa hiyo
Okay, fine. Tunarudi sasa. Msimu ni kwamba Yanga katengeneza jezi mbili.
Ndio.
Tunasubiri bado za kimataifa zija.
Inakuwa ya tatu hiyo.
Inakuwa ya tatu.
Bado kuna muda anatoaga ile jezi za wakiendaga Zanzibar ile Mapinduzi.
Wanakuja na jezi zao. Sasa ndivyo ambavyo labda pengine tuna mimi na wewe tushare, ndivyo ambavyo timu kubwa zinafanya au Yanga wanatafuta utofauti wao. Kwa sababu umeniuliza swali zuri sana. Leo nimemnunulia mamangu jezi ya Yanga, si ndio?
Ndio.
Na paswa sasa nimwambie mama kuna jezi zingine za Yanga.
Zimetoka
Kwa hiyo unapaswa tena tukanunue. Sasa jezi za Yanga za msimu huu ni jezi zipi?
hapo. Na mechi ya kwanza jezi ambazo amezivaa, kwa hiyo itakuwa tofauti na jezi ya mechi ya pili. Au zile kwa ajili ya mashabiki tu.
Bwana, mtazamaji wa Data Sports, unajua kuna saa unajiuliza, wanasema akili ya mwanadamu kuna sehemu ikifika unasema inakonga ngita, sijui inafika mwisho, yani inafika mwisho kufikiri. Pengine hili linatufikirisha sana.
Waarabu wanasema kwamba kuna muda unaitumia akili yako hadi inafika mwisho unasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu.
Yeah, of course. Yeah, nadhani to me wakisema ya kwamba eti huu ni mkakati wa kupambana na jezi feki, Naweza nikawa bado na doubt sana.
Yes.
Kwa sababu Jayrutty tu mwenyewe na designing alizozifanya na sijui ameweka na kuscan, still bado watu wameleta jezi fake na zipo mtaani.
Kabisa.
Wewe umekuja na mzalishaji mwingine, na hapo kwenye huyo mzalishaji tumemuona tayari kwenye jezi. Yaani vyombo vya habari havijui, mashabiki wa Young Africans hawajui.
Watu washaiona
Kuna vitu vina, yani ghafla tu tunamuona kwenye jezi tayari yuko hapa, hatujui mmeingia mkataba naye vipi, hatujui mmekubaliana na nini, yani hatujui mchakato umeanza lini,
Ghafla vinakuja. Mchakato ulianza lini? Kama ulianza muda mrefu, kulikuwa na mkutano ambao tulishuhudia, haijazungumzwa.
kwa sababu ukiangalia designing ya jezi hizi kuna utofauti nimeuona na jezi zilizokuwepo, kuna kautofauti kapo.
Yes. Yeah, utofauti upo.
Manake issue ya designing sio issue ya kuamka asubuhi ukashtuka tu kaanza kufanya kitu ambacho kimechukua muda.
Yes. Muda mrefu. Yep.
Mimi nadhani labda kuna kitu wamekifanya, yani tunasema ni makadirio nini, evaluation tuseme, ya kwamba nini ambacho wamekiona kwenye jezi walizozitoa huenda ndo hicho ambacho wamekichukua pale, wakaona tutafute mbinu nyingine mpya labda ya kuleta kitu kingine kizuri zaidi, si ndio?
Yes. Yeah. Au labda walivyozindua jezi ambazo zimepita, labda feedback ambayo waliipata kwa watumiaji, yes, wameona kwamba labda hawajaridhishwa.
Wameipata haikuwa nzuri. Yes.
Yes, na ukiangalia Young Africans ni timu ambayo inapenda sana kuwaridhisha mashabiki zake, labda wakaona watumie gia nyingine, na uweze ukaja tu ukasema tumebadilisha kwa ajili ya hivi, lazima utafute kitu ambacho kidogo mtu anaweza akasema hii sababu.
Mashabiki wao.
Kwa hiyo akaona sababu ni issue ya jezi feki. Kwangu mimi nahisi hivyo. Lakini kwa kumalizia Florence, nirudi kwa mashabiki. Au mashabiki wenyewe ndio wanaiangusha timu yao. Wewe ushaambiwa jezi original unaweza ukaskani. Jezi original inajulikana. Jezi original inajulikana wapi inapatikana. Lakini bado unaenda unanunua jezi. Na wanaonunua jezi fake wanajua kabisa hizi ni fake. Na wao wananunua.
Katalambula, yani nije hapo niambie hii F45 F15 nachukua ipi?
Basi kuna elimu hajaipata.
Mtanzania? Mtanzania?
Kuna haja ya kuanzisha seminar.
Ishi F15 45 na acha 45 F15 nishapa nimesave zangu sio 30 hiyo, maisha mengine yanasonga bwana.
15,000. Wanahitaji seminar mashabiki.
Tunakushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na mwenzangu Yusuf Katalambula. Young Africans wamezindua jezi mpya ukiwa ni mpango mkakati wa kupambana na jezi feki. Asante pako, mpaka wakati mwingine.